Na makofi mengi ya shukrani kwa ajili ya maombi haya ambayo Bwana ametupa neema ya kuyaomba. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Bwana ametupa asubuhi ya leo. Fungua kile kitabu cha Isaya sura ile ya 62. Isaya sura ile ya 62. Ule mstari wa kwanza, Biblia inasema ni Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya. Kwenye ule mstari wa kwanza Biblia inasema, kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza. Anasema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza. Hapo kwenye Sayuni weka jina lako. Kwa hiyo kwa ajili ya Moses, kwa ajili ya Joshua, kwa ajili ya Upendo, kwa ajili ya Ana, kwa ajili ya Musa, sintafanya nini? Sintanyamaza. Mungu anasema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza. Mungu anasema sintanyamaza. Kwa nini anasema sintanyamaza? Kwa sababu amekuumba kwa kusudi. Mungu alipokutengeneza alikuwa ana kusudi na wewe. Tuliona kwenye Waefeso 1:3 Biblia inaposema alitubariki kwa baraka zote, tena alitubariki kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na kwenye ule mstari wa 11 anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Alituchagua ili tuwe warithi wa nini? Wa ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini anamwambia Yeremia, sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nilikujua. Hujatoka tumboni nilikutakasa. Tayari nilikufanya wewe kuwa mtu fulani. Yeremia alimwambia nilishakufanya kuwa nabii wa mataifa. Wewe Mungu amekwambia alikufanya kuwa nani? Kwa hiyo Yeremia yeye alikuwa nabii wa mataifa. Wewe inawezekana ulifanywa kuwa mkurugenzi, ulifanywa kuwa mfanyabiashara, ulifanywa kuwa kiongozi, ulifanywa kuwa kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo kama vile Mungu anavyozungumza Yeremia kwamba kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nilikujua, tayari nilishakufanya kuwa, nilishakufanya kuwa. Na ndio maana mara zote usije ukashawishika ukafikiri kuna mahali dunia imesapoti wewe kuwa ulivyo. Usije ukashawishika ukafikiri ni walimu wako walisababisha ukawa ulivyo. Usije ukashawishika ukafikiri ni kazi yako imesababisha uwe na hela ulizonazo. Usije ukashawishika ukafikiri kuna kitu chochote kimesaidia. Mungu amechannel tu namna hiyo. Yeye ndo alisema, yeye ndo alipanga. Maana anasema mimi Mungu nikisema ndiye nitakayetimiza mapenzi yangu yote. Kwa hiyo kama kuna mtu ulikutana naye akakusaidia ukavuka mahali, sio yeye ndo amesababisha, ni Mungu amekupitisha hapo. Tunakwenda sawa? Na wala mtu asije akajisifu akasema bila mimi wewe usingefika hapa, bila mimi wewe usingevuka hapa, bila mimi wewe usingeona. Mtu asije akajisifu. Na hata wewe kuwa jinsi ulivyo usije ukajisifu hata siku moja. Maana yupo aliyekujua kabla hajakuweka tumboni. Na anamwambiaje Yeremia? Hata kabla hujatoka mimi nilishakutakasa wewe. Kutakaswa maana yake nini? Maana yake kutengwa. Anamwambia nilishakutenga. Nilishakutenga. Maana yake shule uliosoma sio ndio iliyosababisha. Na ndio maana hata siku moja usije ukakatia tamaa eti kwa sababu mimi sijaenda shule. Usije ukakata tamaa kwamba mimi sikufanya biashara kama ya fulani. Usije ukakata tamaa kwamba mimi sio mrefu kama fulani, mimi sio mfupi kama fulani, mimi sio mnene kama fulani. Yupo aliyetaka uwe mrefu, yuko aliyetaka uwe mfupi, na kila mtu alikuwa na makusudi naye. Yuko aliyetaka uwe mwembamba, yuko aliyetaka uwe mnene, na kila mtu alikuwa na makusudi naye. Wewe ulikuwa mnene kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako. Huko uliko kuweko tayari ulishakuwa umechaguliwa uwe mnene, tayari ulishakuwa umechaguliwa uwe mweupe, tayari ulishachaguliwa uwe mweusi. Huko ulikotoka. Kwa ni hatari sana kufika mahali na kusema unajua mimi ningekuwa kama fulani labda ndio mipango yangu ingeenda. Shetani ndivyo anavyokudanganya ili ushindwe kumwamini Mungu wako aliyekuleta huku duniani. Yuko anayejua kesho yako.
Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko anasema hujatoka tumboni nilishakutakasa, nilishakutenga kwa ajili ya kitu fulani, nilishakutenga kwa ajili ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengi shetani huwaga anawasemesha, anasema wewe ungesomaga sehemu fulani, wewe ungeishigi sehemu fulani, wewe ungekuaga huko Dar, wewe ungekuaga huko Marekani, wewe ungekuaga huko wapi. Nataka nikuhakikishie, yuko aliyejua unatakiwa kutokea hapa. Yupo aliyejua unatakiwa kuishi hapa. Na maandiko yanasema alishakubariki kwa baraka zote hapa. Alishakubariki kwa baraka zote hapa. Na ndio maana unaona maandiko yakisema kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 5b anasema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Hamwezi. Huwezi kufanya chochote kama nguvu zake hazipo, kama uwepo wake haupo, kama mamlaka yake haipo, kama utawala wake haupo, huwezi kufanya kitu chochote. Ukielewa siri ya namna hii, utahakikisha unarudi kwenye msalaba na kumwambia Mungu, ninajua ulinijua kabla hujaniweka kwenye tumbo la mama yangu. Na nimesoma kwenye Efeso 1:3, Biblia inaniambia ulishanibariki kwa baraka zote. Ulishanibariki kwa baraka zote. Mungu, fungua macho yangu nione ninachotakiwa kuona. Fungua masikio yangu nisikie ninachotakiwa kusikia. Na ndio maana Yusufu alitoka kwenye familia ya wachunga kondoo, wachunga ng'ombe, tuseme familia ya wachungaji. Tunakwenda sawa? Lakini wachungaji wa nini? Wa mifugo. Kwa hiyo Yusufu hajawahi kukanyaga darasa hata moja. Hajasomaga hata chekechea. Lakini kabla hajawekwa kwenye tumbo la Raheli, Mungu alishakuwa amemchagua kuwa waziri mkuu wa Misri. Kabla hajawekwa kwenye tumbo la Raheli, Mungu alishakuwa amemchagua kutatua matatizo ya taifa kubwa tena ambalo limewahi kushika dola ya dunia, tena kwa nafasi kubwa ya waziri mkuu, tena kwa nafasi kubwa ya waziri mkuu. Lakini huyu mtu anatokea kwenye familia ya wachunga ng'ombe, wachunga kondoo, wachunga mbuzi. Hajawahi kanyaga darasa lolote, lakini ametengwa. Iko neema ya kutengwa ambayo lazima uijue. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile neema ya kutengwa ndiyo aliyotembea nayo. Ile neema ya kutengwa ndio aliyotembea nayo. Akapita misukosuko, akaenda akawa houseboy kwenye nyumba fulani, akavuka, akapelekwa mpaka gerezani. Akiwa kule gerezani angeweza kusema, angeweza kumkufuru Mungu, angeweza kusema ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Yaani ukitokea familia za watu maskini ni maskini tu. Akiwa kule gerezani angeweza kusema hayo, lakini hakusema hayo. Bado alimwamini Mungu na aliamini njia yake ni nyepesi. Na ndio maana hata unapokutana na vitu vigumu usije ukakata tamaa na kumkufuru Mungu hata siku moja. Usije ukaanza kusema ninajua tu ni familia ninayotoka, ninajua tu ni eneo ninalotoka. Yusufu mwenzako alikuwa tena yuko kwenye nchi ya watu, yuko kwenye nchi ya watu. Nani anayekutetea? Unapelekwa polisi, unatiwa gerezani, huna shangazi wa kumpigia simu, huna mjomba wa kumwambia. Uliokuwa unawategemea ni hao uliokuwa unafanya kazi kwao, na ndio wamekugeuka. Na mbaya zaidi, aliyekuweka ndani mwenyewe ni mkuu wa polisi wa nchi. Maana aliyemweka ndani Yusufu alikuwa mkuu wa polisi. Unapata wapi msaada? Unapata wapi kimbilio? Lakini Yusufu bado anamtumaini Mungu tu. Anasema najua atanisaidia, najua ataniwezesha. Neema ya kutengwa. Tusema neema ya kutengwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnamkumbuka Daudi? Naye anatoka kwenye familia ya wachunga kondoo eti. Japo kaka zake walikuwa at least wanajeshi kwenye jeshi la Israeli, lakini yeye mwenyewe ndio mchungaji wa familia. Inawezekana ukawa unafanya kitu ambacho kimezalaulika na kila mtu. Shetani asije akatumia hiyo nafasi kukudanganya na kukuonyesha haufai, na kukuonyesha haustahili, na kukuonyesha hauwezi, kwa sababu ya kitu ambacho unaonekana wewe unakifanya kimedharauliwa.
Nataka nikuhakikishie iko neema ya kutengwa. Saa inapofika kila mlango unafunguka. Huyu ndugu anachunga kondoo, lakini angalia kilichotokea. Angalia kilichotokea. Saa ambayo Mungu anataka kumpaka mafuta mfalme, alikuja kwenye ile familia, wakaja kaka zake. Na baba yao alijua kabisa kama amekuja nabii hapa nyumbani na anataka kupaka mtu mafuta, basi lazima ni kaka zake, maana ndio wanaoonekana na ndio aliowaita. Daudi hata hakuitwa, yuko huko anachunga kondoo. Hakuna mtu anayemfikiria, hakuna mtu anayemwaza, hakuna mtu anayewaza kuna siku atakuja kuwa na akili za kusema eti atawale watu, eti atakuja kuwa na akili za kulisaidia jeshi la Israeli, eti atakuja kuwa na akili za kuwa kiongozi. Hakuna mtu anayewaza, lakini kuna neema iko ndani yake ambayo imefichwa. Yule kuhani alipofika kwenye ile nyumba, anasema kwani hamna mtoto mwingine? Anasema kuna kitu hakijakamilika. Wanamwambia wewe baba. Sasa kuna kitu hakiko sawa. Anamuuliza mzee Yese, huna mtoto mwingine? Sasa huyo aliopo ni kale kadogo kako kule kanachunga. Sasa we mlete tu, huwezi jua bwana. Kadaudi kamekuja kananuka mavi ya kondoo, kachafu, labda hakajala, kanakuja pale kanashangaa. Nasemaje? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yule kuhani anapomtazama namna hii, Roho Mtakatifu anamwambia huyu ndiye mfalme wa Israeli. Huyu ndio ametengwa kwa mfalme wa Israeli. Alafu anampaka mafuta. Kaka zake wanashangaa, baba yake anashangaa. Unajua ni rahisi kusema huyu kuhani huenda leo kapiga mvinyo. Huyu kuhani inawezekana kabisa leo hayuko sawa. Hivi kweli unaweza ukampaka mafuta huyu mtoto? Huyu mtoto atafanya kitu gani? Unisikilize, maadamu Mungu amekutenga, haijalishi unadharauliwa kiasi gani, iko saa ya kuinuliwa kwako ambayo kila mtu atabaki anashangaa. Iko saa ya kutukuzwa kwako ambayo kila mtu atabaki anashangaa. Angalia, Daudi alipakwa mafuta afu akarudi kuchunga nini? Kondoo. Si unaona hapo jinsi ambavyo kila mtu anasema hii kitu hamna. Na wale kaka zake wakarudi kwa wanajeshi wa Israeli. Alafu huyu karudi kuchunga kondoo. Unajua ni rahisi sana kusema hiki hapa, hii tumepoteza muda. Hii kuhani leo sijui ameamkia upande upi. Tunakwenda sawa. Lakini usifanye mchezo na neema ya kutengwa. Usifanye mchezo na neema ya kutengwa. Iko siku ambayo yale mafuta yalikuja kudhihirisha kile kitu kilichotokea siku ile alipopakwa yale mafuta. Na hiyo siku ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni siku aliyoenda kuwaona ndugu zake, afu akakuta Goliath anatukana majeshi ya Bwana. Alipofika pale, hasira ya Mungu ikawaka. Udhihirisho wa Mungu ukaanza kutafuta nafasi. Daudi akasema, huyu anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai ni nani? Kaka zake wakamwambia, we mtoto hujui vita, umekuja kufanya nini huko? Nakumbuka nini kilimpeleka kule. Baba yake alisema, nenda kawaangalie kaka zako, kawaangalie ndugu zako, wamekaa huko muda mrefu, sijui kinachoendelea. Kumbe wale jamaa wameenda vitani, wanatukanagwa kila siku. Goliath anakuja anawatukana, anawatukana asubuhi, wanakimbia. Wanarudi tena jioni, Goliath anawatukana, anawatukana, wanakimbia. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mwezi ukakata. Goliath ni anawatukanaga asubuhi na jioni, wanakimbia. Mwezi na siku 10, Mungu akasema hakuna mwanajeshi hapa, ngoja nilete niliyemtenga, ngoja nilete niliyejisazia kule polini. Ndipo Daudi akaja. Zimepita siku 40, ni wanajeshi wa jeshi la Israeli wanatukanwa tu, wanatukanwa tu. Daudi aliposikia yale matusi kwa mara moja tu, akasema huyu ni nani? Na ni kijana mdogo, hajaja kupigana na mtu, ila ndani yake kuna upako maalum kwa ajili ya kukata kichwa cha huyo mtu. Unisikilize, alishatengwa, alishapakwa mafuta, alafu akarudi kuchunga nini? Kondoo. Unajua tunaweza tukaomba hapa na tunaweza tukaomba na ukaenda nyumbani alafu ukaona kama hakuna kilichotokea. Unaweza ukaja jioni tukaomba ukarudi nyumbani ukaona kama hakuna kilichotokea. Usimsikilize shetani. Mwambie shetani, nimeshatengwa.
Nimeshapakwa mafuta, ninamsubiri Goliati wangu. Atakapotokea atanijua, atajua upako nilio nao, atajua nguvu nilio nayo, atajua mafuta niliyopakwa. Nataka nikuhakikishie, Daudi mpaka amefika pale. Kwa nini ndugu zake ndio walikuwa wa kwanza kumfukuza? Kaka zake ndio walikuwa wa kwanza kumfukuza. Kwa nini wanamfukuza? Kwa sababu wanaona ni katoto kamekuja hapa, afu kamekuja kwenye eneo la hatari. Wakasema, angalia, mkaidi sana wewe, mkorofi sana wewe, yaani wewe mtoto usikilizaji. Yeye akasema no, hapana, siko tayari kuona jeshi la Mungu linatukanwa. Tena Mungu wa Israeli anatukanwa. Huyu ni Mfilisti, hajatahiriwa huyu. Anatoa wapi huo ujasiri? Katoto ka watu akajui hata kutumia bunduki, lakini kana hasira ya Mungu aliye hai. Alafu kitu cha pili, Daudi akasema, haya, nyie naona hapa hamko serious. Atakayemuua huyu atapewa nini? Atapewa nini? Wakasema kitu cha kwanza, sasa sio kaka zake, kaka zake aliwaacha. Unisikilize, ukiona watu wanakutaabisha achana nao. Hata kama ni ndugu zako, wapaki kwanza pembeni, wafuate wengine ambao wanaweza akakupa taarifa ambazo unazihitaji. Akawafuata wengine akawauliza, eti mtu atakayemuua huyu atapata nini? Wakamwambia moja, nyumba ya baba yake itatajirishwa kwa utajiri mwingi. Alafu mtu anatoka familia ya wachunga kondoo, si unajua? Sasa kwa hiyo utajiri unakuja nyumbani, ngoja nitashughulikia hii kichwa. Cha pili. Sasa cha pili, mfalme atamuoza binti yake, alafu kijana anajua anahitaji mke. Kwa mimi naweza nikawa mke wa mfalme. Sasa kabisa. Oh, sawa. Cha tatu, sasa familia yake haitalipa kodi kabisa. Kwa hiyo hakutakuwa haitalipa kodi kabisa. Akauliza akasema utajiri si ndio huu? Akasema sawa, mimi niko tayari. Unajua kila mtu anamshangaa, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto. Hivi sisi ni wanajeshi, tumefanya na mazoezi, tunajua na kutumia mabomu, tunajua na kutumia silaha, tunajua na kukimbia na magari ya farasi, tunajua kabisa. Huyu mtoto amekuja hapa ananuka mavi ya kondoo, anasema atampiga. Haya bana, taarifa zikamfikia Sauli. Sauli ana matatizo sasa hiyo, ana stress ya kukaa vitani siku 40, hajui cha kufanya. Aliposikia kuna mtoto yuko tayari, akasema mleteni. Unisikilize mtoto wa Mungu. Watu wakiwaga na matatizo wanaombaga msaada hadi kwa watoto. Unanielewa kitu ninasema? Kama hujawahi kumwambia mtoto wako niombee, we bado matatizo hayajakupata. Lakini akasema mleteni, mleteni. Wakamleta Daudi. Akamuuliza, we mtoto unapata wapi hiyo confidence? Akamwambia, bwana wangu, ninaomba tu uniruhusu nipige mtu huyu. Sasa unatoa wapi huo ujasiri? Huyu ni mtu wa vita kuanzia ujana wake. Huyu ni mtu wa vita kuanzia ujana. Akasema sawa, mimi mtumishi wako nilikuwa machungani, kuna simba alikuja kutaka kuvamia kondoo wa baba. Nilipokonya huyo kondoo kwenye mikono ya simba, kwenye kinywa cha simba. Sio simba tu, na dubu naye alikuja. Bado nguvu za Mungu zilikuwa na mimi, na niliomuokoa kondoo wa baba kwenye mikono ya dubu. Sasa ndio iwe huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Jamani, mimi acheni mimi. Sauli akasema kweli? Sasa kabisa. Akijiangalia yeye hawezi kuua dubu. Akijiangalia yeye hawezi kuua kondoo. Hebu sema neema ya kutengwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sauli akamruhusu, akamwambia nenda na Bwana atakusaidia. Sisi tuko hapa tunashuhudia. Daudi akaondoka, anamfuata yule Mfilisti. Walijaribu kumpa mavazi ya vita, aliyakataa. Akasema mimi nitakwenda jinsi nilivyo, nitakwenda na fimbo, nitakwenda na kombeo. Maandiko yanasema alichagua mawe malaini matano, anamwendea Mfilisti. Watu wote waliokuwa pale hawaelewi kitu Daudi anafanya. Wanasema huyu mtoto asije akatuingiza kwenye matatizo, kwa sababu Goliath alikuwa ameongea kitu kigumu. Alisema atokee mtu mmoja nipigane naye, nikimpiga huyo mtu nyie wote watumwa wetu, na yeye akinipiga sisi watumwa wenu. Unaweza ukaelewa jinsi watu walivyo na hofu, ambao wanategemea makombora, wanategemea ma SMG, wanategemea watu waliofanya mazoezi ya vita, afu wanaona kijana ameruhusiwa na mfalme anakwenda na mawe hivi na kuingia akilini. Hebu sema neema ya kutengwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nataka nikuhakikishie, Bwana akishakutenga usiogope Goliath anayekuja mbele yako. Akishakutenga usiogope maneno ambayo watu wanasema.
Akishakutenga usiogope mifumo ambayo dunia imeweka. Na ndio maana unaposoma kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2 unaona Biblia ikisema msifuatishe namna ya dunia hii, hamtajua mapenzi ya Mungu hata siku moja. Tafuteni kujua ni nini iliyo mapenzi ya Mungu. Tafuta uhakika wa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Usiangalie nini watu wanasema, usiangalie CV yako, usiangalie background yako, usiangalie mateso uliyoyapitia, usiangalie maumivu uliyoyapitia, usiangalie maneno watu waliosema, usiangalie machozi uliyotoa. Angalia neno la Bwana linasema nini kwa ajili yako. Bwana alishakutenga uwe mtu wa aina fulani kabla hajakuweka kwenye tumbo la mama yako. Na hiyo neema ya kutengwa ndio itakayokusaidia kuua Goliath na kuendea ufalme ulioko mbele yako bila kujalisha historia yako. Ninakuombea huo upako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana akakusaidie kupitia neema ya kutengwa kwako. Shetani asikudanganye, asikuhubirie kitu ambacho hakipo. Daudi alipakwa mafuta akarudi kuchunga kondoo. Saa yake ilipofika akawa mfalme wa Israeli. Bwana akupake mafuta, akupake mafuta leo, na saa utakayokutana na Goliath kila mtu akajua kwamba yuko Mungu anayetembea pamoja na wewe. Mimi sijui Goliath wako utakutana naye wapi, lakini yupo na utakutana naye, na watu wote watasema haiwezekani, lakini utakaposimama kwenye zamu yako, Goliath atakatwa kichwa, Wafilisti watakuwa watumwa, waliokutesa watakuinamia, waliokuona haufai watakuja kuomboleza kwako, walioona hauwezi, wale waliokutakia mabaya njia zao zitageuzwa, wale waliokuwa wanafikiri watakuwa wanakumiliki na kukutawala, na kuhakikishia utawamiliki na kuwatawala kwa sababu ya neema ya kutengwa kwako. Na ndio maana unaona Mungu akisema kwa ajili ya Sayuni sinta. Kwa nini anasema sinta nyamaza? Kwa sababu anajua ameshakutenga. Ila kuna vitu huku unakutana navyo vinakudanganya na vinakusemesha. Na ndio maana kuna watu sauti za adui zimewasemeshaga mpaka wanakufa. Kwa kuna watu wanaamini yeye alizaliwa hivyo atakufa hivyo. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Na ndio maana imani huja kwa kusikia, na uwe mwangalifu na vitu unavyovisikia. Vitu vingi sana unavyovisikia vimeua imani yako na vimekuzuia usimtafute Mungu, vimekuzuia usitafute nguvu za Mungu. Ukishaona unasikia kitu ambacho kinaenda kinakunajisi, kinasababisha ushindwe kuwa na ujasiri mbele za Mungu, achana na hicho kitu. Tafuta watu wanaokutia nguvu kwa Bwana. Tafuta watu wanakutia moyo katika kuendea msalaba na kuziendea ahadi ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Wangapi tumeelewana asubuhi ya leo? Sijaelewa. Hiki ni kitu ambacho Mungu alikuwa anataka nikusemesha asubuhi ya leo. Sio kitu nilichokuja nacho hapa kwenye madhabahu, wala sio kitu nilikuwa nimekuja kusema hapa. Na ninashangaa Mungu amebadilisha gia zangu hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini yuko mtu mmoja Bwana amempa hatua, amempeleka hatua nyingine. Yuko mtu mmoja Bwana amemuinua. Yuko mtu mmoja Bwana amemsimamisha. Na hiyo neema ya kutengwa kwako iende pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo. Tutakwenda kudai mbele za Bwana. Kuna milango unaona kama imefungwa, haijafungwa. Ni shetani anang'ang'ania uone kama vile haiwezekani. Kuna mahali umezuiwa. Umezuiwa. Sio kwamba utazuiwa siku zote, ni ibilisi anapambana, anahangaika kisitokee, na kitatokea kwa jina la Yesu. Kitazaliwa kwa jina la Yesu. Oh, Goliath wako atakapokuja atajua wewe ni nani. Atajua neema ya kutengwa kwako. Inawezekana umezalauliwa muda mrefu, wewe subiri, saa ya Bwana ipo kwa ajili yako. Nataka nikwambie hiyo milango itafunguka, hawatajua imefungukaje. Hilo giza litatawanyika, hawatajua limeelekea wapi. Hao waliofikiri wanasimama siku zote watashangaa wameanguka, hawajui wameangukaje. Ili Bwana apate kukuinua wewe, akupeleke wewe mahali alipopakusudia. Shika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa moto. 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 Maombi ninayoyasikia ndani ya moyo wangu, ile neema ya kutengwa kwako ikadhihirishwe katika jina la Yesu. Kama kuna kitu chochote kinazuia hiyo neema, damu ya Yesu iingilie kati.
Damu ya Yesu iingilie kati. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, jambo lolote lililosimamishwa na ufalme wa adui kuzuia baraka, kuzuia mafuta ya kutengwa kwangu, jambo lolote linalotumika na ufalme wa giza kuzuia ile baraka iliyoachiliwa ndani yangu kabla sijawekwa kwenye tumbo la mama yangu, chochote kilichoinuka, ushirikina ulioinuka, uovu ulioinuka, ubaya ulioinuka, maneno yaliyosemwa, uovu uliofanyika, kafara zilizofanyika, sadaka zilizofanyika ili kuzuia ile neema ya kutengwa kwangu, leo kwa damu ya Yesu ninabatilisha, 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 ninabatilisha kwa jina la Yesu. Mlango uliofungwa ukafunguke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu mwenyewe. Hebu mwambie Bwana juu ya kutengwa kwako, juu ya kutengwa kwako. Anasema hajakuweka kwenye tumbo la mama yako, tayari alishakuwa amekujua, tayari alishakuwa amekujua, alishakutenga, alishakufanya kuwa mtu wa maana huku duniani, alishakufanya kuwa mtu atakayeacha alama, mtu atakayeweka kumbukumbu, mtu atakayeinua vizazi, mtu atakayesimamia kusudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shauri lolote la uovu, la ubaya, la uharibifu, la giza lililosimama ili kuzuia, oh, damu ya Yesu ingilie kati, oh, damu ya Yesu ingilie kati. Roho yoyote inayoshindana, inayopambana, roho yoyote inayopambana na neema yako na kibali chako na nafasi yako na heshima yako na utukufu wako, roho yoyote inayoshindana, mamlaka yoyote inayopambana, iachie njia zako, iachie baraka zako, iachie kibali chako, iachie utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana ndugu zako wamesimama kama wakina Eliabu waliosimama mbele ya Daudi na kumwambia hauwezi wewe. Inawezekana marafiki wamesimama, oh, kama wakina Mtemani na Elifazi waliosimama mbele ya Ayubu na kumkatisha tamaa. Inawezekana kuna wakina Sanibalati na Tobia wamesimama, oh, mbele ya Nehemia kumwambia huo ukuta unaojenga hautakuwa na matokeo. Leo sikia sauti ya Bwana, yeye akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Ni nani aliye juu yako? Yeye akisimama, ni nani anayeweza kusimama? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia msaada kutoka patakatifu, ninaachilia msaada kutoka kwenye msalaba, ninaachilia msaada kutoka kwenye neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reposeke rende rebosaka rapakorebosanda rabakoriabasaka. Baba, ile neema ya kutengwa kwake, neema ya kutengwa kwake, neema ya kutengwa kwake, neema ya kutengwa kwake ikadhihirike, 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 ikadhihirike. Hata yule anayenifuatilia, e Bwana, kwenye mtandao, neema ya kutengwa kwake ikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo nguvu uliyoiachilia kabla hujamweka kwenye tumbo la mama yake, hiyo nguvu uliyoiachilia, huo msaada ulioiachilia, hiyo neema uliyoiachilia, Bwana Yesu, ikamtenge na uovu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kadhihirishe uwezo wako ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reposaka rabakorebosaka.